Salimia mwenye mko naye, mwambie najua unapendanga kupiga kelele wakihubiri. Mwambie leo Mungu amsaidie asipige kelele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Ukiangalia kwa programu yako, mimi nimekutana nayo saa hii, kuna mstari wameweka na wamerudia sana. Wale wako na program inasemaje? Shida uko nayo lakini hutaki kusoma.
I have finished the race. I have kept the faith.
Bishop Mido, si ukuje uombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa meza yenye umeandaa neno lako, neno la kuleta faraja, neno la kutia nguvu, neno la kuokoa. Mtumishi wako anaponena, unampa ule upako, mkono wako uko juu yake, na Bwana umeshika usukani mahala hapa. Wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi. Nguvu zote za giza tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Neno lako linaponenwa, tunaombea upokeaji wa neno na tunaombea mtumishi anaponena hili neno. Kwa jina la Yesu tumeamini na kuomba, amen.
Ni nyonga ama namna gani? Mahali ambapo tumesoma, Paul anaandika barua hii, anamwandikia Timotheo, na anapomwandikia, alimwandikia wakati alikuwa amefungwa, second imprisonment in Rome. Nilikuwa kabla ajafa. Paul gives Timothy a bold and a clear call ili kuendelea kuhubiri Injili. Despite sufferings, anamuhimiza, anamwambia kwamba stand firm. By this time, many people had left Paul. Na anasema nimebaki tu na watu wawili ama mtu mmoja. Anasema ya kwamba ni Luka ndiye alikuwa amebaki pamoja naye. Na anamuuliza Timotheo, anamwambia tafadhali, wakati utakuja kuniona uje na Mark. We politicians, mkija na vijana msikize Injili tafadhali. Haya ni matanga ya mzee ambaye tumeheshimu sana. Na mkienda to an extreme, I will never give you time to speak. We have to respect wale ambao mnatembea na waheshimiwa, mnakuwa na heshima kidogo. Amen. Nakuanga mpole lakini nakuanga principled. Anamwambia, anamuonya Timotheo, anamwambia kwamba to be on guard against mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Sometimes wapendwa, in times of sorrow kama huu, in times of loss, we often reflect on the life Of those who have gone before us. And today tumekutanika hapa to remember our beloved Peter. Na tumekumbushwa ya kwamba kuna mengi ambayo watu wamezungumza, familia imezungumza, marafiki wamezungumza. Kitu ambacho kinanipendeza ni ya kwamba Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anasema mwendo nimeumaliza, tena amelinda imani. Bwana Yesu asifiwe. I have kept the faith. This is a personal letter of encouragement. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Barua ambayo inatutia moyo, kwa sababu wakati mwingine tunaishi maisha, wakati mwingine maisha ya vita. Life is not all about how good you believe or you begin, but where will you be after this life? Maana kuna kuishi tena baada ya kifo. Lakini Paulo anapoangalia maisha yake, ana reflect on the impact ambayo aliwacha. Anasema ya kwamba niliishi katika ulimwengu huu, licha ya kwamba nilipitia vita, licha ya kwamba nilipitia mateso, licha ya kwamba shida nilizipitia, lakini anasema ya kwamba kitu ambacho nilifanya, niliweza kulinda imani, nikatembea katika uaminifu. Nimekuja kukumbusha mtu ya kwamba kuna kuishi baada ya maisha haya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. What are the qualifications of getting the crown of righteousness? You must fight a good fight. Tell your neighbor, fight a good fight. We are living in the world full of battles. Tumezaliwa into a sinful nature. And sin is part and parcel of human nature. But I like Paul. Anasema ya kwamba I have fought a good fight. The fight of faith. Kwa maneno mengine anasema nilijaribu sana to separate myself. Kuna watu wamepigana vita. Hata saa hii ukiangalia kwa mitandao watu wanapigana, ukiangalia wanasiasa wanapigana, ukiangalia makanisani watu wamepigana. Lakini nataka nikumbushe mtu ya kwamba tumeitiwa vita ambavyo tunapigana, sio vita vya mwili na nyama, sio vita vya mwili na damu. Inafaa tupigane vita vya kiroho, watu ambao watakataa dhambi, ili ya kwamba Yesu anapokuja kunyakua kanisa lake, anakuja kunyakua kanisa takatifu, watu ambao wanatembea katika utakatifu. That is why Paul says he has fought a good fight. You must be violent to rescue your soul from dying in sin. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So that you can communicate pamoja na Mungu. Sometimes we have battles of sickness. We are fighting poverty. We are fighting hardships. Wengine hata wengine saa hii uko hapa na hujakula chochote kwa sababu ya hali unayoipitia, lakini nataka nikuambia kwamba heri ukae na njaa, lakini urithi ufalme wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu zingine mtaongezewa. Hallelujah. Paul says he has fought a good fight. What kind of a fight are you fighting? Alafu anasema nimelinda imani. Despite all this that Paul went through, he kept the faith. Never lose your faith.
Hata kama maisha ni machungu, usipoteze imani. Hata kama unapitia vita, usipoteze imani. Endelea kupigana vita vilivyo vizuri na ukalinde imani.
Hallelujah. The pain of life may make some abandon faith. But you may lose your health, but don't lose your faith. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza fika mahali kama Job
anasema ya kwamba mwili wangu umezoroteka, kwa sababu alikuwa amepigwa na majivu. Lakini anasema ya kwamba hata kama vitu zangu zitaenda, hata kama watoto wangu wamekufa wote, mifugo zangu zimekufa zote, anasema ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Hata kama nimepita katika magumu, siku moja atasimama na macho yangu haya nitamwona Jehova.
Anasema kwamba mti unaweza katwa, lakini kwa harufu ya maji utachipuka
tena.
Somebody who is not able to lose the faith
ni mtu ambaye anapigana vita vilivyo vizuri. Praise the name of Jesus. Hallelujah.
Huyu ni mtu ambaye watoto wake, alikuwa na watoto wangapi? 10. Ayubu alikuwa na watoto wangapi, wachungaji? 10. Wasichana watatu, wavulana 7. Hao watoto wote wakafa.
Lakini angalia mwisho wa Ayubu. Biblia inasema kwamba alipewa wasichana warembo. Hata wewe ukiweka makeup huwezi mfikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata uweke makeup huwezi fikia watoto ambao Ayubu alipewa. Mwisho wa Ayubu.
Naambianga watu hata wengine unavaa miniskirt na huna miguu ya miniskirt.
Nataka niwaambie tulinde imani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Utalinda mwili huu, lakini afadhali uilinde mwili huu, lakini roho yako ipate ufalme wa Jehova. Mtu wa Mungu aseme yes.
Mwisho wa Ayubu alibarikiwa. Ambia jirani yako changamka, changamka kiasi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So you may lose your health, but don't lose your faith.
Friends may walk away from you, but don't lose your faith. Hata marafiki wa Ayubu wakafika mahali wakamwambia, ni kama umemlaani Mungu, ni kama umemkosea Mungu. Ayubu anasema mimi ni mwenye haki, sijamkosea Mungu mahali popote, kwa sababu alilinda imani. Haleluya! Mpaka mke wake anamwambia
Ayubu, mbona utateseka hivi? Somlani tu huyu Mungu na ufe. Ayubu anamwambia unaongea kama mwanamke pumbavu. Maana alilinda imani. Alilinda imani. Sema amen. Praise the name of Jesus.
Ayubu akapoteza marafiki zake, maana walimwona ni kama yale mambo ambayo yanamfanyikia ni kama ametenda dhambi, lakini Ayubu akasema ninajua maisha yangu, kwa sababu hata ilikuwa inafika mahali Ayubu anatolea watoto wake dhabihu.
Maana kuna uwezekano walikuwa wanatengeneza sherehe. Ayubu anafika mahali anasema wakitengeneza sherehe walikuwa wanaita wengine dada zao wanakuja wanasherehekea pamoja. Wanasema kuna uwezekano Ayubu wao watoto wamkosee Mungu. Kwa hivyo alikuwa anawatolea dhabihu. Na kali hivyo twizira kubana wowo ifungu la 10 ta.
Akawa ameziba mianya zote za shetani, lakini Ayubu alijua hata shetani akimpiga bado siku moja ataishi pamoja na Bwana. Nataka niambie watu wa Mungu, Yesu yuaja. Haleluya, haleluya.
Storms of life will come, but don't lose your faith. Praise the name of the Lord. Paul kept
Number 3, he finished the race. Alimaliza mwendo. Many people begin well, but few people finish the race. Lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba safari ya wokovu sio safari rahisi, lakini amebarikiwa yule mtu ambaye anabaki mwaminifu mpaka kufa. Wakati nimekuwa nikisoma historia, mzee amekuwa treasurer mpaka amelala, na wengine ukipewa treasurer mpaka unafanyia zile pesa massage, hata ripoti haifiki kwa wilaya. Unazisanitize. Kanisa inatoa shilingi 50,000 lakini wanakuambia lete 10% to the district. Unapeleka 1% kwa sababu you are not faithful. Let me tell you, God is coming for the faithful people. Watu ambao wamelinda imani, watu ambao wanatembea katika utakatifu, watu ambao wanatembea katika uaminifu. Kaliko ni misaza nyinde ya jikoni kali mbada. Bagoni Panadol Extra. Mimi nilikuwa najiuliza kitambo. Wa PAG kabla aimbe anauliza watu mlilala wapi? Ndio nimekuja kugundua kumbe kuna watu wengine walalangi kwa nyumba zao. So nilikuwa nashindwa mambo ya kulala inatokea wapi? Mbona mwimbi mlilala wapi? Kumbe kuna watu walalangi kwao. Uliza jirani yako unalalanga wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. No, where agotela ku nilisagate zilisagate. Yaani ukimweka hapa na mke wake unashindwa umnao nasi kiku. Ambia jirani yako kuwa mwaminifu. Lakini kuna wamama wengine tena hao ni panganga panganga. Mzee akiingia tu kwa nyumba ni kwanza kugombana, unatoka wapi? Mzee ulizwangi mahali ametoka. Unaambia mzee karibu kwa nyumba. Praise the name of Jesus. Alafu unamuuliza utakula? Unauliza mzee kwa nyumba yake kama atakula. Mwanamke mzuri aulizangi mume wake kama atakula. Anamuuliza utaanzia wapi? Hii microwave generation. Mzee hata kama amekula nje, chakula cha nyumba ni kitamu kama sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So akaula mama nawola mlanaza kwenza majani naundi yogiza bi nuwaganira komesa no ateba kumusakulu uzi kwenza majani sana wakuliayo. Mzee anaambiwa utaanzia wapi? Lazima tulinde imani. Ambia jirani yako, lazima tulinde imani. In this life is not how well you begin, but how you finish the race. How I pray that you will finish well in the name of Jesus. As a singer, finish well. As a preacher, finish well. As a politician, finish well. Wengine kama mmemaliza vibaya mnafikiria tutawarudisha? No. Tutaangalia vile umemaliza. Hapo mtu asemi amen. It doesn't matter how good you began, but how you finish. Hiyo ndio tutaangalia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maliza vizuri.
Pastor, maliza vizuri. Kandi kwa wale wana wetu male basomere ndeke isadaka. Unajua, the moment you choose to be a pastor, this journey is not simple as we may think. So obola bana bobo musomera indeke kandi muliza mtu wa Mungu aseme amen. Kitu cha muhimu ni kumaliza. As a leader, finish well. I remember overseer alikuwa ameniambia tunataka tubadilishe signatory, tutoe ya pastor mwenye alikuwa ameenda transfer. Sijui kama ulikuwa umefanya, umeandika minute. Mlikuwa mmeandika. Sasa walikuwa wanataka wabadilishe. Lakini Peter amemaliza akiwa tre. Lakini wewe unamalizianga kwa dini nyingine. Wakikutoa kwa uongozi unafanya nini? Mimi wakati nimekuwa mchungaji kule Nairobi, mshirika akija akisema nimetoka ile assembly nimekuja, simpigangi makofi. Namwambianga huyu mtu achunguzwe kwa. Unaweza kuwa unapigia mtu makofi, mtu ambaye ameharibu penye ametoka, anakuja tena kuharibu hapa. Mtu ambaye anamaliza, anamalizia penye yako. Na mnasema tumepata mgeni, tumpigie makofi. Weka mikono yako pamoja, tumepata mgeni. Be very careful. Kama hujamaliza safari, huwezi pewa taji. Tutakupatia za hapa duniani. Lakini be very careful. Wamama watatembea na kitambaa nyeupe, waseme nguyu muyanze yaza. Fika hapo umuyanze, na watu walikuwa wamechoka na wewe. Kuna watu katika makanisa haya, hata ukisikia akikwambia naenda safari wiki moja, unamwambia unaweza jiongeza wiki 3, because they are troublesome. Kuna wengine kwa hizi vijiji, kuku ikipotea hakuna kususpect, unajulikana. Kuna mwimbaji aliimba akasema hivi, Grace ya bandu bakumanya. Ni wimbo wa ulimwengu. Lakini watu wanakujua. Ambia jirani yako, watu wanakujua. Praise the name of the Lord. Captain, nilikuwa najiuliza, captain amekuwa hapa. Asante sana rafiki yangu sana. Captain, nilikuwa najiuliza hii SS inamaanisha namna gani? Kumbe nikakuja kugundua saved to serve. Yaani nimeokolewa nitumike. Lakini watu wengine wameokolewa lakini hawataki kutumika. Kama umeitwa, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada ya kazi hii kuna taji. The crown of righteousness. The good part of this crown is given by a righteous judge. The one who gives this crown is a righteous judge. And you see, he cannot be corrupted. Hata saa ingine kazi hiyo ambayo unafanya uliongana ndio ukapewa, lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu mbinguni hakuna kuongana. Unaweza ongana uzike vizuri, lakini mbinguni hakuna kuongana. Kila mmoja wetu ambaye ametembea Hii atapata taji ya uzima ambayo itapewa
na righteous judge. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Those whose life is righteous. That is why John says in Revelation chapter 14, verse 13, anasema, "Blessed are the dead who die in the Lord from now on onwards, yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them." Matendo yako yatafatana nawe. Therefore, for those who are written in the book of life, they shall receive the following crowns. Crown number one is the crown of life. Taji ya nini? Taji ya uzima. James chapter 1 verse 12. Those who successfully endure trials, wale ambao wanashinda majaribu, wale ambao wanashinda mateso, wale ambao wanabaki waaminifu to God.
And during the rapture in the air, you will receive the crown of life. For those who endure sufferings.
That is why mimi hata mtu akinitesa, mtu akinipiga vita, huwa nashukuru Mungu kwa sababu hata ukinipiga vita nitabaki kuwa mwaminifu, maana kuna taji ya uzima ambayo nitaipata. Unapokubali kufanya kazi ya Mungu, wakati mwingine unakataliwa, wakati mwingine unadharauliwa, lakini jitie moyo, endelea kubaki mwaminifu, utapata taji ya uzima.
Remind your neighbor, tell your neighbor, neighbor, there is a crown of life. Wachanga ungwana, kuzungumza na jirani yako. Kuna ungwana na kali chuo. Praise the name of Jesus. The crown of life. So mateso ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Pastor, wakikufungia mlango, shukuru Mungu.
Endelea kuhubiri Injili. Hata wakisema hutaingia hapa, enda kwa maduka za kuhubiri Kristo. Mbona tu maliza salama.
Bwana asifiwe. That is why I like watu wanasemanga Penina alikuwa mbaya. Ndio alikuwa mbaya, lakini alisaidia Hana. Kama hakungekuwa na Penina, Hana angeomba. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I don't encourage Peninas, lakini watu wengine mnatumikiwa kuwa Peninas. Hata mahali pa kazi umepewa tu uchunge fulani, unafanya mpaka anafutwa, anafutwa, lakini wewe siku moja tena utafutwa. Hata ukifutwa, endelea kuwa mwaminifu.
There is a crown of life.
That is a symbol of eternal life and reward. Remaining firm in faith during trials. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Revelation chapter 2 verse 10. Kuna taji ya uzima. Promise of those who love him. Assurance for those who wanapoweka Mungu mbele na uhusiano wao na Mungu uko sawa. Maana Biblia inasema heri mtu anayestahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. The crown of life, that is a reward. Number two,
Is in want to finish well. Nataka nimalize vizuri. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ninaomba unijalie neema ya kumaliza vizuri. Wakati mwingine majaribu yamekuwa mengi, dhiki imekuwa nyingi, mateso yamekuwa mengi, hata watu wamenitenga, lakini najua kuna taji nimewekewa, taji ya haki, taji ya uzima, taji ya utukufu, taji ya furaha. Thank you for those who are praying. Raise up your voice. Mwambie Jehova, nisaidie Bwana. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo wa mwendo nitapata nifikapo safari, safari iko mwisho nitakaribishwa na pendo kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho. Nataka niombe na mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Unasema ndani ya moyo wako, natamani sana nikaweze kumaliza vyema, nikapate taji ya uzima wa milele. Uko pale unasema, Pastor, omba pamoja nami nimalize salama, licha ya kwamba yote nayopitia, omba Mungu anisaidie nimalize salama. Inua tu mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kwamba pamoja Mungu anaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako. Kuna jambo Baba analitenda, kuna mambo mengi unayapitia, kuna changamoto unazipitia. Nataka tumwambie Bwana, inua tu mkono wako. Asante kwa wale ambao wameinua. Mungu akusaidie. Kuna wengine hata hamjaokoka, huwezi inua mkono wako. Nataka nikwambie, siku yaja utasema I wish I knew, kwa sababu wishes comes after. Utaanza kusema maana Yesu yuaja. Unapoona hii vita vya Israel na Iran, ujue kwamba these are the signs of the end times. Jesus is coming. Ndio tunahubiri prosperity. Let me tell you, we need to preach rapture. Lazima watu wawache dhambi, watu watembee katika utakatifu. Mkiona vita, mataifa imeinuka juu ya mataifa mengine, mjue kuja kwa Yesu kumekaribia, kwa sababu sisi ambao tunasoma Biblia tunajua kwamba haya ni mambo yalitabiriwa. Kwa hivyo uko pale labda hujaokoka, uko pale unasema ya kwamba ndio nimeokoka, lakini natamani Bwana uniongoze nikaweze kumaliza salama. I want you to raise up your hand as I want to pray for you, ya kwamba Mungu akutende mema. Asante kwa ule mkono ambao umeinuliwa. Kuna jambo Baba analitenda kwenye ukumbi huu. Jehova anaenda kukubariki.
Everlasting Father, katika jina la Yesu Kristo tunakupenda, tunakutukuza, wewe ni mwaminifu. We thank you for that wonderful word the Lord umeileta katika nafasi ambayo inatakikana. Wacha kila mmoja akazidi kubarikiwa na hata kuinuliwa. Yesu Mungu, kila mmoja ukamwezesha kutenda kadri ya mapenzi yako, nikinyamazisha kila aina ya sababu yoyote ambayo shetani anaweza kutumikia ili kwamba akaweze kurudisha imani ya watoto wako nyuma. Katika jina la Yesu, shetani hila zake akapata kushindwa. Asante ni kwa ajili ya jamii ambayo imeweza kufiwa. Utasimama nayo, utasimama na mama mjane, watoto ndugu zake wote ukazidi kuwabariki. Asante ni kwa ajili ya GS, endelea kumpaka mafuta mabichi, unaweza, na kila mmoja akapata kubarikiwa. Ni kwako Yesu naomba na hata kuamini, amen.